There is no any trade union or trade unionist who is worth his salt ambaye ana mingle na NGO. Because NGO is a one man's briefcase. We are a pressure group. You are superior to any NGO. You are superior even to political parties, and you don't know. You people, change. Huh? You have powers with you to change the political landscape of this country. It's in your hands as labor leaders. Na mpaka mtakapofikia hiyo. Kwa siku moja tuliita national strike hapa. Watu wanatembea kwa njia, huyu Atwoli anataka tufutwe kazi tu. Huyu anataka tufutwe kazi. Mpaka mtakapoondoa hiyo ndio mtapata haki yenu. And I'm telling people always, the only person ambaye ana powers ambazo zinashinda hata sisi is Raila Amolo Odinga. Because akideclare kesho iko holiday iko. Na hiyo ni kazi yetu. Ha? Na mnajua hiyo ni kazi yetu. Yeye mpaka wakabadilisha Uhuru Park wakasema pasiwe pahali pa mikutano. Kwa nini? Kwa ajili yeye alikuwa anasema kesho tuko Uhuru Park. Na imejaa, saa 2 imejaa. Pia mtamkumbuka siku ile ataondoka. So I'm telling you, we need to have such solidarity. We need to work together. We tushikane. Now if there is something wrong, nataka kuambia, mtu asiwadanganye kwa social media or anything. If there is something wrong, Atwoli will speak. Nitaita press conference. Kabla mjaniona kwa TV ama kwa gazeti nikilaumu kitu, all is well, all is well, mbele ni shwari. Nasikia hiyo. Na kama iko mtu ananionga, mwambie aje achukue hiyo vita ananionga nayo. Tell him to come and take it away. Mimi ni mtu wa mshahara, mshahara unaotoka kwa pesa za wafanyikazi. Period. Na nikitaka gari naanza kulipa pole pole. History yangu iko DT Dobie, iko Toyota. Na pia union inanunulia gari, union ya plantation. COTU haijaninunulia gari tangu nije hapa. Because kazi yenu ni nyingi, ukiangalia pesa ziko hapa hazitoshi. And I have got to work for you. And I must make this place habitable. Wale watu wako hapa wako comfortable, wako comfort. Mimi hapana tembea na cheki ya union kwa mfuko. Treasurer iko hapa, treasurer wa COTU yuko. Sijamuuliza nipe cheki nitembee nayo. But kama kumuuliza ile pesa yangu umeweka kwa account, mimi naenda Geneva, iko allowance. Mimi naenda Mombasa, naweza kunipa tikiti? Nasikia hiyo. Kemboi yuko hapa, can ask. Naweza kuenda kwa department yetu ya Treasury Nakuru. Don't. That's not my work. Kazi yangu is to speak for you. Na mniangalie vizuri. Na ndio nimeambia hao ndugu zangu, zile union ambazo hazileti pesa, mtusaidie pesa zije hapo. Kama huna pesa, huna manhood, hata kuongea huwezi bwana. Kama huna pesa kwa mfuko, wewe ni mtu bure kabisa. Hata ukitaka kusimama unakaa chini. Mwalimu Amunga uko hapa. Huko kwetu kama mama amekufa ama baba, na wewe hukumshughulikia, hukumpeleka hospitali, zamani ilikuwa Mwihila ama Maseno Hospital, wewe hujapeleka yeye huko, hukupeleka yeye Kakamega, hukushughulika na yeye, lakini iko ndugu yako ile mdogo, si wewe ndio mkubwa, ako kanafanya tu kazi ya jua kali somewhere, ndio kalikuja kakashughulika na mama, akaleta mtu wa gari akabeba, wakapeleka hospitali, wakatibu, akajaribu.
Mungu akamchukua, kakakuja kamemweka kwa sanduku, kakamleta. Umati umeketi namna hii kwa matanga. Mtu wa kanisa anasema kijana mkubwa wa boma hii asimame kwanza aseme na introduce wenzake. Hata ukiongea wanasema huyo shughuli hata huyo hatusikii. Na wajili wanajua wewe ukufanya kitu kwa mama. Mwambie akae chini. Sasa kale kalishughulika ndugu yako kadogo kakisimama, oh, wacha Job aongee. Huyo mwenyewe ni wanyagane ndenyi na mwana. Huyu ndiye alisumbuka na mama yake. Huyo mwingine mkubwa ni bure hii. Unaona mambo ya ukosefu wa pesa. Na wewe ukukuwa na pesa. Na sio makosa yako kukosa. Sijui kama ni mimi naona peke yangu. You can't talk kama una pesa huwezi. Na ndio sababu nataka hawa na nyinyi mnipe pesa. Niongeze uume, manhood. Nasikia hiyo? Eh? Tukimaliza hii tutakuwa Tom Mboya mwezi wa 8, pia tutafungua hii debate huko mwezi wa 8 tutakaa huko, tutapiga domo. Kuna wale wataenda kwa rooms kulala, wengine nitawatafutia wale elderly. Wazee wenzangu wengine watataka kulala mapema. Mimi ni mtu wa rumba, tutakaa na wengine kwa rumba. Unasikia? Hii kitu tuta revive. Na next year kwa conference mtakuja. Na kama mtanirudisha mtapika debate ya mshahara nataka mnipe. Because napambana na manyangumi, napambana na watu wa pesa mingi. Mnaona? Na siongwi. Ha? Watu wa social media, watu sio members wetu. Wanasema huyu mtu anakula pesa zetu sana. Ni kama wale watu wa constituency. Wakikuchagua ukiwa mjumbe, unapatiwa loan ya gari unachukua, ukipita na hiyo gari wanasema unaona, naona hii mtu. Hii mtu alikuwa tu mtu bure huyu Eric Oduor huyu. Alikuwa mara mtu ya magazeti nini. Tumemchagua hapa kwetu hapa game, sasa ona yeye anapita na gari hata hataki kusalamia sisi. Sasa usimame kwa njia na unaenda kanisani au unaenda pahali ya harambee umeitwa. Ndio watu wa social media. They have not elected you, they have not done anything. But they must also be tamed. Tumesema ni lazima serikali ije na sheria. That one must. Hata wafanye nini, hata waende kwa shimo. The government itakuja na sheria ya kutame social media. Hawezi kuachwa hivyo kuincite watu up to a level where Kenyans will fight amongst themselves. We can't allow that. We have set a tradition in this country. Mambo ya complaining about leadership is not of today. Napita pale bwana, ground iko mbaya sana. E ground ilimbi. Mambo ya uchumi bwana, nchi hii ground iko mbaya. Mtu anasema mambo ya ground from morning to evening. Na yeye mwenyewe ground yake ni mbaya. Ha? Na asubuhi anaamkia kusema vile president must go. Wewe lazima. Unaona? Juzi nilipokuwa hapa nilimwambia mtu foreign amekuja kwa country yako. An investor. Na wewe ni mtu wa matatu ama wewe ni taxi. Unamchukua kutoka airport. Ni mtu mgeni kabisa, mzungu ajui mambo ya hapa. Kitu ya kwanza unaanza, you know what? Ruto must go. Yeah? Ruto. Unaambia mzungu. Mzungu anakuuliza, where do you want me to go? Because ajui Ruto, what is Ruto? Anauliza, where do you want me to go? Asema, no, this man Ruto must go. Where is this man? Is he outside here? Anauliza kama hiyo mtu iko hapo nje. Baadaye ukija kumwambia, no, no, our president. Anasema, what has he done? No, the economy is bad, these things sijui wapi. Na akiwa anatoka Uingereza, Uingereza saa hii hata airport imechukuliwa na serikali ya Qatar, Heathrow. Huko ndio uchumi iko mbaya sana. Ofisi yetu ya TUC kama hii wameuza. America the same. I told you when I was here last time. Uchumi nje iko mbaya.
Ukiona Trump amesema pesa zitoka America, we have more than 100 million poor people suffering in both the Europe and in Western countries. Wale hawana kitu ya kushika watakula nini? Those years I was in America zamani, there were 38 million people, poor people. Na hao wanapeana pesa nje. So ukiona wanazuia, wanajua Uingereza sasa is no longer the Great Britain. It's no longer a country controls Commonwealth. Eh? Na wewe hujui dunia iko mbaya, nasema this man must go. Wewe jua tu utakuwa na kura yako ukitaka kumpeleka nyumbani. Huyu mzungu amekuja kuestablish kiwanda ya chemicals ili wafanyikazi wa chemicals waandikwe, Kenya Union of Chemical Workers Union ipate members. Ana haja na hiyo mambo yako, so and so must go. Naona? So that patriotism is very important. We need to have a country that is cohesive after more than 70 almost years after independence. Lazima tu embrace.